Jana majira ya saa 4 huko katika kijiji cha Kiringa, wilaya ya Arumeru, dada mmoja anayeitwa Mary Richard Mushi mwenye umri wa miaka 24, mkazi wa kijiji hicho, aliuawa kwa kukatwa na shoka kichwani na mwanaume aliyekuwa akiishi naye au mume wake ambaye ametambulika kwa majina ya Moses Latiaeli Pallangyo mwenye umri wa miaka 28 au kwa jina maarufu mtuhumiwa anajulikana kwa kama Moses Lebaba anayejishughulisha na nyimbo za Injili. Chanzo cha tukio hili la kusikitisha na la kinyama, bado jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi. Lakini hata hivyo, taarifa za awali, kumekuwa kuna taarifa mbalimbali ambazo zimezagaa mitandaoni na kwenye vyombo mbalimbali vya habari. Taarifa ya kwanza inasema kwamba marehemu alikuwa anagombana na mume wake akidai warudi kwenye mji wao. Pale ambapo mauaji yalitokea ilikuwa ni ukweni, na marehemu anasema alikuwa anafanya biashara ya nguo, kwa hiyo alikuwa anaona muda umepita sana. Ugomvi huo ukapelekea yeye kuuawa. Lakini kuna taarifa zingine zinasema ulikuwa ni ugomvi wa kifamilia, na taarifa zingine lakini ambazo hizi ndio zimezagaa sana zinasema ni wivu wa kimapenzi. Wivu wa kimapenzi. Lakini mimi kama kamanda, hili la wivu wa kimapenzi ninalikataa kata kata. Ninashangaa na nitakuwa wa mwisho kuamini ni vipi mpenzi wako unayempenda, mke wako, umuue eti kwa sababu ya mapenzi. Mapenzi gani? Mke wako ambao wengine wanamuita darling, wengine wanaita waridi wa moyo, wengine wanaita baby. Haiwezekani. Na kama hilo lipo, tunaendelea na uchunguzi. Mimi basi nitakuwa naita ni wivu wa kipumbavu, wivu wa kishenzi, wivu wa kikatili. Na niwaambie ndugu wananchi na ndugu wanahabari, hakuna sababu yoyote ambayo mtu anaweza kuitoa ya kumruhusu au kumfanya atoe uhai wa mwenzake. Hakuna. Iwema ni kwa mapenzi, ugomvi wa kifamilia, uwe ni wivu wa kijinga, haikubaliki. Na niwaahidi wana Arumeru ambao nawapa pole sana, jeshi la polisi tumeishaingia kazini. Tutamsaka mtuhumiwa sehemu yoyote alipo. Kama yuko porini, tutatumia dog style, tutanusanusa. Narudia, tutanusanusa mpaka tumpate. Na kama yuko juu ya miti, huko huko tutamfuata. Kuna ule msemo wa wazee wenye busara wanasema aliyoko juu msubiri chini. Lakini mimi najiuliza kama kamanda, wewe kama yuko juu ya miti unamsubiri chini, atashuka lini na nani atamshusha? Tutamfuata huko kwa kutumia nyani style. Na kama yuko mapangoni, nasema kwa dhati, kama yuko mapangoni tutamfuata ndani ya mapango. Tunatia gas, tutapiga, atatoka. Asipotoka tutamfuata huko huko mpaka kieleweke. Lakini pia kuna uwezekano mkubwa kuna watu wamemficha. Niwaonye ndugu zake, jamaa zake au marafiki wake. Mtu ambaye ni mtuhumiwa, ukimficha nyumbani kwako, ukimficha uvunguni, jikoni au kwa dari, tukimpata na wewe uliyemficha tutakushitaki. Ni vema umsalimishe au ajisalimishe yeye mwenyewe. Yeyote ambaye anakuwa na taarifa ya kusaidia jeshi la polisi atupatie, lakini wahakikishie karibu tutampata ndani ya muda mfupi, atakuwa mbaroni ili tumshtaki kwa mujibu wa sheria na taratibu za nchi. Arusha limeendelea kuwa shwari na limeendelea kuwa salama kabisa. Taarifa za jana na juzi katika kumbi zote za starehe, maeneo ya barabarani, maeneo ya michezo, kote tumepita salama. Na nitumie fursa hii kuwapongeza Wanaarusha. Kwa kweli wameonyesha ustaarabu wa hali ya juu sana, ustaarabu ambao mpaka unapata raha moyoni. Pamoja na kwamba jeshi la polisi askari walikuwepo wengi wa kutosha kwenye doria, vijana wetu wa intelijensia, vikosi vya mbwa na farasi, vijana wetu wa field force, vijana wetu wa GD, lakini sifa kubwa lazima nisipeleke kwa raia. Wameonyesha ustaarabu wa hali ya juu, kwa sababu hata kama polisi wapo, kama watu ni kupigana watapigana, kama ni kugombana watagombana, kama ni ajali itatokea, licha ya polisi kuwepo. Kwa hiyo nawapongeza sana.